Karibuni sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tumepata fursa ya kujibu swali la kitabu kile kinaitwa Tamthilia Kigogo. Swali lenyewe linasoma: acha moyo wa huruma, waona mazao ya huruma zako sasa. Jadili kinaya kinachojitokeza katika kauli hii ukirejelea tamthilia nzima. Tunakuuliza kama hujajisajili, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele na alama ya like. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sababu mmeendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Leo tutakuuliza tu jambo moja, bonyeza like, bonyeza like na tutashukuru sana. Katika kauli hii pale ambapo tunasoma tunaambiwa acha moyo wa huruma, waona mazao ya huruma zako sasa. Inaonyesha kwamba yule ambaye anaambiwa kauli hii inaonyesha kwamba ni mwenye huruma. Ni mwenye huruma kwa sababu anaambiwa unaona mazao yake. Ni kama huyu anamwambia anajuta. Lakini sasa unaambiwa ujadili kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio, kwamba yule ambaye anaambiwa ana huruma hana huruma. Na tukisoma kauli zetu utapata kwamba yule anayerejelewa pale ni Majoka. Anayerejelewa kuwa mwenye huruma ni Majoka na ni kinaya kwa sababu. Kwa hivyo kauli zile ambazo tutatoa hapa ni zile ambazo zinaonyesha kwamba Majoka hakuwa na huruma. Kwa sababu kwa ukweli katika kitabu utapata akiwa na huruma. Katika kitabu kizima Majoka hajaonyesha huruma, na kwa hivyo ni kinaya ama ni kinyume cha matarajio kusema kwamba ni mwenye huruma. Na mifano ni kama ifuatayo: serikali yake inatoza kodi na kitu juu yake, yaani hongo, kumaanisha si mwenye huruma. Anafunga soko la chapakazi linalotegemewa na wengi, hiyo inaonyesha si mwenye huruma. Pesa za kusafisha soko zinafujwa licha wanasagamoyo kutozwa kodi, na utapata kwamba kumejaa uvudo, inaonyesha si mwenye huruma. Kukataa kumhisani Ashua anapoenda ofisini kumuomba msaada na kudai hakuna kitu cha bure, alafu anamwambia nipe nawe nikupe. Kwa hivyo ile inaonyesha si mtu mwenye huruma. Katika kauli inayofuata, kufanikisha mpango wa kuwafumanisha Ashua na mkewe Husda ofisini, ambapo Ashua anasimangwa na kushambuliwa na Husda. Kauli ile inaonyesha kwamba yule Majoka si mwenye huruma, kwa sababu yeye ndiye alipanga kwamba Ashua aje pale ofisini wakutane na Husda halafu wapigane, wakipigana Ashua afungiwe. Hivyo ndivyo walipanga wakiwa na Kenga. Na utapata kwamba kauli hii inaonyesha kwamba si mwenye huruma kumtia Ashua selini hadi kumhamrisha Husda aachiliwe baada ya nusu saa, kama hivyo ndivyo alisema. Alisema mkewe aachiliwe. Alafu kuhalalisha biashara ya ukataji miti. Utapata sasa kuna ukame na njaa, huku viongozi wamejichimbia visima kwao. Hivyo yeye unaona si mwenye huruma, ni kinyume cha matarajio yetu, ni kinaya kwamba yule alikuwa anamwambia vile ni mwenye huruma, haonyeshi huruma katika kitabu kizima. Kuidhinisha uuzaji pombe haramu kwa kumpa Asija kibali inaua watu na kupofusha, inafanya watu wengi wafe na wengine kuwa vipofu. Alafu kuagiza ngurumo wafukiwe juu ya miili mingine kwani maziara yamejaa, inaonyesha kwamba si mwenye huruma, ni kinaya.
Mpango wa kumuua Jabali na kumzingizia ajali ya barabarani inaonyesha si mwenye huruma. Kupangia Tunu njama inayoongozwa na Ngurumo, anavamiwa na kulemazwa mguu, inaonyesha si mwenye huruma. Kuamrisha polisi watumie nguvu zaidi kukomesha maandamano, wanatakiwa watumie risasi na vitoa machozi, inaonyesha Manjoka sio mwenye huruma. Kuamrisha Kingi, mkuu wa polisi, awapige watu risasi anapokaidi amri, anamtishia kumfuta kazi, inaonyesha si mwenye huruma. Baada ya Kenga kujiunga na Wanasagamoyo, anamtusi, anamuita kunguru, anashika ukosi wa shati lake na kumwangusha chini. Kwa hivyo hizi kauli zote zinaonyesha kwamba huyu mzee ambaye anaitwa Manjoka si mtu mwenye huruma. Na wakati ambapo tulisoma ile kauli ilikuwa inaonyesha kwamba ni mwenye huruma, kwa sababu anaambiwa waona kwamba waona huruma zako, unaona mazao ya huruma zako. Inaonyesha kwamba si mwenye huruma, kwa sababu umeambiwa ajadili kinaya, ama uonyeshe vile ambavyo anaambiwa sio uhalisia ama ni kinyume cha matarajio, kwa sababu mtu mwenye huruma hawezi akatenda mambo kama haya unaona hapa, kama kumtia Ashua selini, kuharamisha, kuhalalisha biashara ya kukata miti, kuhalalisha biashara ya kuuza pombe haramu, kuagiza Guruma afukiwe. Guruma unakumbuka alikuwa rafiki wake wa karibu sana, na alikuwa anawaita vijana wenzake wampigie kura Manjoka. Katika kauli inayofuata, anakosa kuwapa wafanyikazi wa kiwanda chake bima. Babake Tunu anapoaga akifanya kazi huko, anakabiliana na Hashima ili agharamie masomo ya Tunu. Anakosa kuwapa wafanyikazi wa kiwanda chake bima. Babake Tunu anapoaga akifanya kazi huko, anakabiliana na Hashima ili agharamie masomo ya Tunu. Unakumbuka kwamba babake Tunu alifia katika kiwanda chake Manjoka, na Manjoka alikuwa anakataa kugharamia, alikuwa anakataa kuwapa bima, na ilibidi Hashima ampeleke mahakamani ili awape bima. Anachukua mikopo kutoka nchi za nje na kufadhili miradi isiyo na muhimu kama vile uchongaji wa vinyago. Hakuna maendeleo Sagamoyo licha ya kuwa mikopo italipwa miaka 100. Ile si mtu ambaye ni mwenye huruma. Anahangaisha wapinzani wake nyinginezo. Karibu mtazamaji, tunaamini kwamba umejisajili. Tulikuwa mapumziko kupata glasi ya maji na tumerudi, na tulikuwa tunaangalia ile kauli ya kwamba anachukua mikopo nchi za nje kuchonga vinyago, na huku Sagamoyo hakuna maendeleo, na ile mikopo italipwa kwa muda wa miaka 100. Kinasiti wanatupiwa vijikaratasi wahame Sagamoyo kwamba si kwao. Hashima daima wanaishi kwa hofu. Kauli ambayo inafuata ni kwamba Ameamrisha ama Majoka aliamrisha kubomolewa kwa vibanda vya wafanyikazi wa sokoni baada ya soko kufungwa. Na ile inaonyesha sio mtu mwenye huruma. Kauli inayofuata ni kwamba kudhibiti uhuru wa vyombo vya habari. Anatisha kufunga runinga ya Mzalendo inayopeperusha habari za maandamano. Kumbuka huyu hataki kujulikana ile mambo anafanya, na hataki mtu mwingine ajulikane anafanya mazuri. Hataki Tunu ajulikane kwamba ni kiongozi ambaye anaweza kusaidia wanasagamoyo, na kwa hivyo anatisha ama anatisha kufunga kile kituo cha Mzalendo kwa kupeperusha habari za maandamano. Halafu ameruhusu utumizi wa dawa za kulevya katika shule yake ambapo wanafunzi wanaishia makabeji. Halafu anapendekeza kuuawa kwa chatu mmoja baada ya kifo cha Ngurumo ili kuwafumba watu macho. Kauli hizi zote zinaonyesha kwamba Majoka ni mtu ambaye hana huruma. Na tumekuuliza mtazamaji kama kuna kauli ambazo tumeacha hatujaandika hapa, utuandikie hapo chini kwa comment. Pia tuandikie swali kama unalo hapo chini. Tuandikie kauli zile ambazo unajua kuhusiana na swali hili. Tuandikie maoni yako, tuandikie kama ni swali, na tutashukuru hili kutoka mwanzo hadi mwisho.
Mwisho wa somo sana. Tumefika kwaheri.